Nimesikiza maoni ya watu wengi sana. Sikiza maoni ya watu wengi, maoni ya tume ile. Unajua kila mtu anatoa maoni yake. Nikatazama maoni yanavyotoka, nikatazama, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba. Kwa sababu ile tume mimi nilijua atatolewa, watakuja matamshi kama yale. Nilijua mapema. Na ile tume ingefanya vizuri, watu tungeamini tume zetu. Tungeamini tume zetu. Tungeamini tume zetu kuanzia hii tume hii. Hata ikitolewa tume nyingine watu wanakuwa hawana imani nayo. Jambo la kwanza ikanitia mashaka. Mheshimiwa Rais aliita jopo la wazee wa Dar es Salaam. Wazee wa Dar es Salaam. Nikimnukuu Mheshimiwa Rais anasema makundi ya vijana kashateua tume tayari, kashateua tume. Kesho yake anaongea makundi ya vijana walitoka, wa vijana walitoka nje ndio wakaja kukusanyika hapa wakafanya vurugu. Rais wa nchi anaongea hivyo. Sasa kama rais wa nchi wa nchi anaongea hivyo na wewe kakutuma ukafanye kazi ya kuchunguza, wewe utaandikaje? Wewe utaandikaje kama wewe? Wewe utaandikaje? Rais wa nchi amesema kwamba tume ile imefanyaje? Kuna watu wametoka sehemu mbalimbali, wametolewa sehemu mbalimbali. Sasa tume kwa kuweka sawa anasema kuna watu waliwekwa makundi makundi. Yaani waliwekwa makundi makundi wale watu ili waliwekwa kaanza kuanza kupewa mafunzo ya kufanya vurugu. Sasa hapo hapo kiingia hapo kwa lugha nyingine kusema nchi hii usalama hakuna. Tuko peupe. Wakati tunaweza kuvamiwa. Kama watu wanaweza kuweka makundi hapa. Mimi na akili yangu nakataa. Nakataa, naona ule ni uhuni. Kwa sababu naona uhuni vipi? Haiwezekani na haitawezekana kuingia mtu akaweka jeshi lake hapa, usalama usijue. Ndio kusema kwamba watu wanawafanya Watanzania hawana akili. Jingine anasema watu walishika mapanga, walishika vyombo vya jadi. Hapana, watu walikuwa wanataka nchi yetu, tunataka nchi. Vitu vinaonekana. Ndio kusema kufanya watu pia hawana akili. Kitu kingine, watu wamepigwa na silaha za moto. Mimi na ndugu yangu, shekhe wangu, mke wake alikuwa dirishani, anafungua dirisha, kuna nini huko? Kapigwa risasi. Alikuwa apigwa ya kifua, ikaingia kwenye bega hapo. Kwenye bega. Kapigwa mlangoni kwake. Yupo? Yupo. Kuna kijana mmoja alikuwa kwenye kona hapo anachungulia. Tena kumwambia wewe usiende kuchungulia huko. Kapigwa kifua, amekufa. Sasa hivi vitu kumlinda mlinda, tunamlinda nani? Kwa niaba gani? Alafu kitu kikubwa tume wameshindwa kuongea. Unajua nchi hii, hii nchi kaka ina tabu. Nchi hii kuongea ukweli? Hapana, ni wachache. Tume imepeleleza, imejua sababu kuu ni mbili, sababu kuu ni tatu. Jambo la kwanza ni kufungia Chadema na kina wafuasi wengi. Ameshindwa kuongea pale. Mkaona mtoa hapa ujiko wa Chadema. Chadema ina wafuasi wengi sana nchi hii kushinda chama chochote. Mshindwa kuongea pale kwamba Chadema ina watu wengi na ilipofungiwa wale watu kashikwa hasira na kumweka TunduLissu ndani bila sababu yote. Kwa sababu wakati huo viongozi wao wakuu wote hawapo. Wako je, Heche kakamatwa, Tundu kakamatwa, kaza Tundu akaja Heche, wamekamatwa wameweka ndani. Kwamba hao wataweza kushawishi watu. Kumbe wasijue hao wana watu wengi. Hiyo sababu kuu. Sababu nyingine, katiba mpya. Watu wamedai katiba mpya. Huu mfumo huu uondoke. Hivi ndugu yangu ndio nikwambie. CCM sasa hivi wanasema sasa hivi uchaguzi hakuna, sasa hivi hakuna uchaguzi. Mama amie Chadema na mfumo huu. Mama sikapata kula 90 ngapi, 90 ngapi ile, asilimia ngapi? Mama amie Chadema sasa, ingia Chadema ye mama. Alafu kule CCM Wamweke Makonda. Acha Makonda mzee wa promo. Achana Makonda. Wamweke nani ambaye ni wa chini kabisa, ambaye hana chochote wala lolote. Amweke nani ambaye hana sifa yote. Wamweke nani, tuseme mfano wamweke nani, wamweke hata huyu nani, huyu nani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Atakuwa rais. Mama hatakuwa rais. Sababu gani? Sababu mfumo. Ule mfumo CCM wasiweke jiwe. Ile jiwe itakuwa rais. Sasa wewe ngoja nikwambie. Hivi unaweza kumwasha mgosi wa kaya January Makamba ukamtoa kwenye jimbo lile? Mimi nimefika anakubalika kuliko kitu chochote. Lakini yule January Makamba mchukue mweke Chadema ile jimbo upate. Ummy Marum Mwalimu Malkia wa nyuki wa Tanga alipata asilimia ngapi? Akafyekwa. CCM wanapata jeuri ya kufyeka kwa sababu wanajua wao wameshika tume, tume ni ya kwao. Sasa tume ibadilishwe, katiba mpya mama akasema anabadilisha. Alafu uangalie, unaweza kumuondoa mgosi wa kaya, unaweza kumuondoa Ummy Mwalimu, ukambwaga tu chini, ukambwaga, si jimbo limekwenda hilo. Kwa hiyo wananchi wanataka wachague wao wenyewe kiongozi ambao wanamtaka. Na tukifikia hii tume hii katiba mpya hii, ndio tunaanza kupata maendeleo. Kwa sababu chama kikiingia kinafanya maendeleo ya wananchi. Maana CCM sasa hivi kabla uchaguzi wanapita wajumbe wale wanapita wanakuambia una kitabu cha nini, leta kuandikisha utapata kazi. Mimi wamenifuata pale nyumbani. Nikamwambia cha nini jamani, hebu acheni wizi. Wanapita huko na vile vya kura vile wanaandika namba, wanaandika namba. Unakuta mtu mmoja nakutana naye anavyo furushi anavyo. Sasa yale ndio masuala watu wanaongelea, na Polepole kashasema tumeunganisha ile mrija ule. Kwa hiyo akikaa anaziona kura hizi hapa. Ndio mtu anakuwa na jeuri, maji hakuna, mtu anakuwa na jeuri. Hii ndio leta machafuko. Mama mseme ukweli. Watu waseme ukweli. Hii ndio leta machafuko. Sasa hivi katika nchi hii hata CCM wanajua hakuna mtu anakubalika kama TunduLissu. Hakuna, hakuna. Kila mtu na wakati wake. Nakumbuka Jakaya akigombea na Mkapa, Jakaya alikuwa anakubalika sana. Lakini mambo CCM wenyewe wanakataa na wakamwambia hapana, wewe utakuja awamu nyingine, mwachie huyu Mkapa. Mwalimu Nyerere alisema maneno hayo. Lakini Mkapa alikuwa anakubalika. Kila kitu na enzi zake. Na sasa hivi katika nchi hii hakuna mzee. Hakuna mzee kuweza kuita CCM, yeye CCM yuko kaini hapa. Hii kitu kibaya kitatuharibu nchi, haribu nchi. Mama Tanzania kwanza. Lakini CCM kwanza, CCM kwanza kuliko Tanzania kwanza. Yaani CCM kwanza kuliko Tanzania kwanza. Sasa hii hatuwezi kujenga nchi. Hatuwezi kujenga nchi. Mama Tanzania ndio vyama vinakuja. Kwa tusimame na Mama Tanzania. Ndio imetuweka hapa. Mtu mwenye uwezo wa kupita apite. Ndio maana wale wakasema no reform no election. Wale walikuwa na akili sana, wale watu wana akili. Wale watu wana akili. Wakajua hatuwezi kupita hapa kwa vyovyote. Wale wana akili sana. Mimi mtu mwenye akili namuona. Na nchi hii ukisema ukweli unaambiwa wewe Chadema. Kama makamu wa rais sasa huyu ana chembe chembe za Chadema huyu. Kwa sababu anasema ukweli. Chapa kazi makamu wa rais. Mungu atakuwekea pesa. Unaongea vizuri sana, unaongea unasema huyu kweli kiongozi wa CCM huyu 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 huyu. Kweli. Kiwe ni mazuri. Sasa kwani tupigane kwa sababu ya vyama? Sisi watu wa Tanzania, CCM hawajui hilo. 99% CCM hawajui. Mimi huko mtu ananiambia wewe umepewa hela Marekani wewe. Zitakutokea wewe utaondoka tu. Naambia basi utaondoka babako na mamako. Mimi nitaondoka kwa Allah alichonipangia. Hakuna hata shilingi, hata hela kula sina. Lakini wewe unaona ujinga watu waliojazwa. Huu ni ujinga. Ni ujinga, ni ujinga. Mimi utumbo bwana. Hiyo kitu siwezi kukiacha. Huyu utumbo bwana. Alhamdulillah. Ndugu zangu wa Tanzania, jana Rais wa Marekani Trump watu alikuwa ameita waandishi wa habari apate kuzungumzia mazungumzo na waandishi wa habari. Akatokea bwana mmoja akaingia na risasi. Trump akakimbizwa haraka kuondolewa katika nini maana yake? Kukaa na watu vizuri. Trump kitu anachokifanya mavurugu Kuitia nchi katika majanga ya kivita. Watu wanamchukia wengi. Na alichora vikatuni, akachora kila kitu aina ya vituko anavyochora. Kwa sababu ni kiongozi ambaye uongozi wake sio mzuri. Ni mtu wa chokochoko, nchi inaingia kwenye matatizo. Nini wanafundisha Marekani? Marekani juzi wameandamana, umati wa watu sijapata kuona. Walikuwa ni watu wengi sana. Lakini ukuona watu wakafanywa vurugu, kuona watu wakapigwa, kuona watu wakafanyaje, watu wameandamana, wamefikisha ujumbe wake naye kasikia. Watu wanatembea na matolori yale, matolori toroli zimebeba Trump, kakaa hivi, kafanya hivi, kakaa kama kasuku, kakaa kama bundi, wamemchora kuona watu wakamatwa, tufanya nini? Watu wanafikisha ujumbe wao. Watu wanafikisha ujumbe wao. Lakini Trump mambo anayofanya yale, watu wamechoka. Watu wamefanya jaribio kutaka kumuua. Rais wa dola kubwa Trump kwa matendo yake. Tunajifunza nini? Tunajifunza kae na watu vizuri. Ukiondoka madarakani watu wakushukuru. Tukae na watu vizuri. Ukiondoka madarakani watu wasema, ah, bwana fulani aliondoka hapa. Kama sisi ambao tunaongea ukweli, tulitolea mama Tanzania. Watu wasema kuna watu wanawapa pesa kutoka Marekani, nyie wachochezi. Ndio nchi imejengwa hivyo. Nchi imejengwa fikra za kijingajinga. Yaani mtu kuongea ukweli, mtu atakaoongea hasi tu. Yaani umpambe mtu, unampamba mtu kwa vitu alivyofanya. Huwezi kukaa wewe una kazi ya kumsifu mtu, kumsifu mtu, kumsifu mtu. Hapana, unaongea. Mwalimu Nyerere anasema uongee, unapoongea ukweli wewe ndio unafanya, wewe ndio unaipenda taifa. Lakini nchi hii tumewekwa watu waoga. Mtu akwambia bwana wewe unapata pesa, pesa unapata pesa, kuna watu wanawalipa nyie. Nyie kuna watu wa kutoka Marekani wanawalipa muongee. Lakini mtu anashindwa kuelewa kwamba tunachokiongea sisi tunalijenga taifa letu. Ya kwangu ni hayo, nataka kuliongea hili watu tuweze kufanya mambo mazuri, tuwatetee wananchi shida zao. Watu, nchi yote ya kwetu. Hii nchi ya kwetu wote. Hii nchi sio ya CCM. Hii nchi ya kwetu wote. CCM ni chama kama vyama vingine, lakini nchi ya kwetu wetu, ya kwetu wote, na sisi wote tuna haki ya kuishi katika hii nchi, na tuna haki kuongea tunapoona kitu kibaya, tuna haki kuongea. Wa salamu alaykum wa alaykum salam. Yaani maajabu sana. Nikiwaambia vitu hamtaki kuelewa. Yaani nikiwaambia vitu hamtaki kuelewa. Kwambia huyu ni bwabwa. Huyu ni bwabwa, huyu ni bwabwa. Chakula hamtaki kuelewa. Sasa leo mmesikia wenyewe. Mmesikia wenyewe kwa kauli zenu wenyewe. Anasemaje? Anasema kwamba mheshimiwa makamu wa rais wa Chadema anasema anajifungia gesti. Yaani Heche anajifungia gesti na mwanamke ndio anatoa matamko huko gesti. Yaani yule anawaza gesti gesti tu. Yaani ndio maana nikasema jamani yule bwabwa Yona wa Kibaha ni bwabwa. Chakula cha watu hamtaki kuelewa. Sasa niambie, yeye anawaza gesti tu. Anawaza gesti. Sasa akishajifungia gesti atoka gesti kwako wewe baba. Wewe ndio maisha yako ya gesti. Sasa kiongozi mkubwa kama yule ukaanza kumzalisha. Nikasema yule bwabwa. Chakula cha watu. Na mmeelewa sasa. Tafuteni klipu yake mtamuona anaongea maneno hayo. Haya kwangu bwana. Haya bwana.